Kila baada ya miaka 2, kwa sababu hakukuwa na uzazi wa mpango wala nini huko nyuma, kwa hiyo ilikuwa haijulikani kasoro kama hiyo. Mtoto wa kwanza alizaa mwaka 58, wa pili mwaka 60, wa tatu mwaka 62, wa nne mwaka 64, wa tano mwaka 66, wa sita mwaka 68, wa saba mwaka 70, wa nne mwaka 72. Nadhani hapo kuna wakati aliruka, lakini kiujumla wa mwisho mwaka 74. Kuna wakati aliruka kama miaka 4 kwa sababu za matatizo ya kiafya. Lakini watoto walizaliwa wapishana miaka miwili miwili tu. Mwaka 74 baada ya kuzaa mtoto wa mwisho, mama alifika mara alitafuta njia zote za uganga wa kienyeji azuie kuzaa. Azuie kuzaa. Akajikuta mwaka 76 katokea mwingine. Alipotokea mwingine mwaka 76, pala alizunguka kushoto na kulia atafute kuzuia kuzaa. Alifanikiwa toka 76 mpaka 81 akajikuta mimba hiyo. Mwaka 81 akazaa mtoto. Yule mtoto akalazimika kumuita Noa. Na ni kweli yule mtoto amegeuka tu kwa sababu ya kukosa malezi. Ila kijana kama vile alivyozaliwa Noa wa Biblia, na alipewa na baba majina ya wawili ya mwisho tumepewa na baba akiwa amelewa. Ngoja nikusomee jina la Noa mwanzo. Nikusomee jina la Noa lilivyokuwa limetafsirika. Jina la Nuhu. Jina la Nuhu lilivyokuwa limetafsirika katika Mwanzo 8, kama sijakosea. Mwanzo ngapi? Noa. Mwanzo 5 mstari wa 28.
Mwanzo sura ya 5 mstari wa 28 nasema, Lameki akaishi miaka 182, akazaa mwana, akamwita jina lake Nuhu, akinena, huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana.
Ehe. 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 Eh. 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 Simama hapa. Kijana yule anaitwa Noa, hata klipu ya kisikia, klipu ya kisikia atafahamu anafanana sana na andiko hili. Munisikilize sawa sawa. Hapa kuna kitu ambacho ni cha unabii wa juu sana ambao hata yule kijana akisikia atajifikiria mara tatu mara nne. Hapa nazungumzia swala la kuzaliwa kwangu mimi, hayakuwa mapenzi ya wazazi. Hayakuwa na wazazi waliona jitihada ya kila namna, watoto watatu kutoka 8, wa 9, wa 10, wa 11 wasizaliwe. Lakini alipozaliwa kijana yule anaitwa Noa, tuliyefuatana anaitwa Noa, alipewa jina lile na baba mzazi akiwa amelewa hivi kama alivyonipa ile Nsajigwa Mbarikiwa, kwa tafsiri ya kwamba huyu ni mtoto atakayetufariji. Wakati huo mtoto mwaka 81, mtoto wa kiume wa mwisho Newton ana miaka 9, ameanza kuvuta bangi. Yaani amejichanganya na mazingira hatari ambayo inaonekana kwa watoto wa kiume. Ama tuseme watoto wa kiume. Sisi binti ambaye angepona ni aliyezaliwa mwaka 76. Lakini wengine wote waliwahi sana kuwa chakaramu. Waliwahi sana kuwa chakaramu. Kwa hiyo mpaka mwaka huo 81 hakuna watoto huku nyuma zaidi ya yule wa 76 wenye matumaini ya kuja kupona na kuwa salama. Sasa mzee bila kuelewa akampa jina yule kijana akamwita Noa.
Akamwita Nuhu. Yule kijana mpaka leo hii, yaani kuanzia kadogo kalikuwa kanajaribu kufanya mambo yote ambayo yatapendeza wazazi. Kwanza kadogo kenyewe hapa shuleni kalizingatia hata kama ni kufeli, alikuja kufeli tu, yani alikuja kufeli kwa sababu Kisumba Primary School iliyoko kata ya Marindo Ndembea, yule kijana mtoto wa kwanza tangu darasa la pili si la kwanza, mtoto wa kwanza alikuwa ni Gaudens Simfukwe, mtoto wa mwalimu mkuu wa shule ya Kisumba Primary School. Wa pili ni Noah Dickson Mwakipesile. Tangu anaanza mpaka wanamaliza shule. Wa kwanza Gaudens Simfukwe. Unaweza kusikia hii kitu hapa, unaweza ukashangaa sana kwamba sasa jamaa anakumbuka kumbukumbu za mbali sana. Wa kwanza Gaudens Simfukwe, wa pili Noah Dickson. Mwaka wa tatu, wa kwanza Gaudens Simfukwe, Noah Dickson. Noah yule kijana, mimi tuliacha kulala pamoja kwa sababu mimi nilikuwa mchafu, yeye anaoga kila siku. Huyu Noah, baba alilazimika kumwambia aache kuchunga ng'ombe, niwe nachunga mimi tu. Kakiwa na miaka sijui miaka 13, kakiwa na miaka 12, 13, akasema umekuwa wewe, acha. Wakati ng'ombe alikuwa anaacha na miaka 18, lakini mzee alikuwa anatamani au anakaona tu. Baba alikuwa analewa, alikuwa analewa pombe, lakini yule kijana wanasema tangu kuzaliwa hakuwahi kupigwa na mzee. Ila baba alikuwa mkorofi, mzee alikuwa mkorofi, ila yule kijana toka kuzaliwa hakuwahi kupigwa na mzee mpaka amekuwa. Mimi nakumbuka nilikuwa na miaka 5 6, kwa sababu mimi akili zilikuwepo hata kabla sijakuwepo. Kwa hiyo miaka 5 6 ambayo sio watoto mnaona wanafanya fanya vya kufanya msema hawaoni, una mkosi, isingekuwa mimi. Mimi ya miaka 5 4 nakumbuka yote. Yote. Kuna siku mzee mimi nilikuwa napenda kulia kulia kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana pombe. Nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana pombe. Yaani pombe wasipojaza kikombe na mwaga. Mimi pombe ilikuwa lazima wajaze kikombe. Kwa nakumbuka siku moja nikawa nalia pombe hawakujaza nimemwaga. Alinikuta, alinizaba kofi mkojo shongo. Hapo hapo nikanyamaza. Na ilikuwa mwisho kwanza kulilia pombe. Na nikacheka, lakini pombe kwetu ilikuwa ndo mboga ya kulia ugali. Pombe sio tata. Kwa maisha tulikuwa tunaishi. Kwa hiyo ilikuwa kuipenda lazima. Sasa mimi ilipitiliza. Ila nilikuwa silewi. Lakini napiga kikombe kizima. Kwa hiyo yule kijana hakuwahi kupigwa na mzee tangu kadogo mpaka amekuwa. Basi nadhani ile shule napo hakufaulu yoyote ile Kisumba mwaka ule 96 anamaliza, lakini mpaka mtihani wa mwisho wa kwanza Gaudens Simfukwe, wa pili Noah Dickson. Yule kijana dada zetu walimchukua, wakamchukua mwaka ule ule mwaka 96 pale, wakasema wewe twende Zambia. Wakati huo Zambia wanao vijana wawili, Newton na Samson. Hao leo waje wamekatwa kisu, leo waje wamedunga mtu kisu, leo waje wamelewa, leo yani ilikuwa kila siku ukisikia kelele sehemu za vilabuni, unajua Samson na Newton, moto umewaka. Samson mwisho wa siku walichoma kisu cha utumbo akachana, wakamwacha hospitali, wakaenda kushona, ndio wakakimbia karudi Tanzania.
Sana mwaka 2005 2004 mwishoni. Bangi, pombe. Kwa hiyo dada zetu walipoolewa walistaarabika. Dada zetu walipoolewa wote walipoolewa wa kwanza kaolewa mwaka 82 akastaarabika, kwa sababu na yeye ndio peke yake aliyekuwa amesoma kwenye familia yetu, lakini akiwa form 2 akapata mimba akaacha shule. Ndio alipozaa mtoto wa kwanza akiwa na miaka 18, alizaa mtoto wa kwanza anaitwa Sara mwaka 78, akaacha shule. Mwaka 82 akaja akaolewa, si mwaka 83 akaja akaolewa, ndo akazaa mtoto wa pili anaitwa Mutemula, aliolewa na mcheo mmoja. Huyo ndo akatulia. Lakini miaka yote alipokuwa anakuja, nakumbuka mwaka 87 alikuja na mimba, alipigwa na mzee na fimbo. Baba alikuwa anapiga, umeolewa, una mimba, una nini? Alikuwa anapiga. Hapo mabinti wengine waliokuwa wamebaki wamedata. Dadangu mwingine akaolewa mwaka 89 akatulia. Mwingine akaja kuolewa mwaka 2000, mwaka 94, 93, 94 akatulia. Ambaye hakupitia dunia alikuwa mmoja tu. Wale watatu, msikie, wale watatu ambao mama hakutaka kuwazaa ndio sisi ambao wote tulipotokea tulikuwa matumaini mapya kwa familia ya mzee Dickson Mwakipesile. Na wote watatu nitakwambia tulitumika kwa sura gani. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu aliyezaliwa mwaka 76, mwaka 92 kaliokoka kakiwa na miaka 16. Huyu ndo chanzo cha sisi wote kwenye familia kuokoka. Kwa sababu ukisikia huyo binti aliokoka, kama kuna mabinti unajua wameokoka, yule binti aliokoka Kasanga nzima, Simike nzima, Rufingo nzima, Bujinga nzima, yaani vijiji, kata, wilaya, vijiji, kata, miji ilikuwa na mambo yule binti ameokoka. Alikuwa anatoka Ndembera, alikuwa anatoka Kasanga Mapamba pale kwenda kusoma Rufingo kwa mguu. Anakutana na vishawishi vya kila aina, vijana wa kila aina. Vijana walikuwa wanasema huyu binti mgonjwa, huyu mgonjwa, kwa sababu vijana wenye fedha ya aina yoyote walikuwa wanamkaribia. Alikuwa hawezi kujua kazi ya vijana ni nini. Yule binti ndani alikuwa anaomba, na katika kuomba kwake, mimi nakumbuka tulikuwa tunalala jikoni pamoja. Ndio ujue, ndio maisha. Tulikuwa tunalala jikoni pamoja, umo jikoni kila siku ni maombi, na anavyoomba, okoa ndugu zangu, okoa ndugu zangu, okoa ndugu zangu, akina Nsajigwa hawa, okoa Bwana, akina Noa, okoa Bwana, akina Lucy, okoa Bwana, mama yangu, okoa Bwana, waokoe. Na yalikuwa ndio maombi yake haya. Mwisho wa siku, mmoja baada ya mwingine alianza kuokoka kwenye familia. Huyo ndo mtoto ambaye mama alitaka asizaliwe kwa sababu amechoka kuzaa. Kwa sababu mama alikuwa anazaa huku anapigwa, anazaa huku anapigwa, ananyonyesha huku anapigwa, kwa alichoka kuzaa na kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka 95 akaokoka mmoja. Mwaka 96 yule kijana Noa akaokoka. Dada zangu wale waliotulia kule Zambia wakamchukua kwenda kule. Yule kijana alienda kuwa faraja ya dada zangu, alienda kuwa faraja. Yaani kila mara alikuwa analiingia anasema tunaye mdogo wetu, hana kashfa ya mabinti, hakuwa na kashfa yoyote ya tabia chafu.
Amen.
Hakuwa na Yoyote, alafu mwelekevu, mchapakazi, mwaminifu. Mwaka huo 96 kana miaka 15, 16. Kale wa kijana kalinunua uwanja kana miaka 18, 19 mjini Lusaka. No. Miaka 20 kalijenga nyumba yenye vyumba sui 10 vya kupangisha. Alafu kalipofikisha miaka 20 kakarudi shule. Nataka kusoma nije nikomboe kizazi changu. Miaka 20 karudi la saba. Hivi ninavyokuambia, nadhani ana degree kamaliza form 6, alisoma kuanzia la saba darasa moja moja. Kama sio basi form 6 ndio nina uhakika nayo, ndio tulipoachana naye. Anasoma shule, anaendelea na majukumu ya kiutu uzima, anafanya biashara, lakini bado anaendelea kusoma. Vinakuwa vigumu, watoto wadogo wanamshinda, lakini anasema unajua vya shule vinaanza kwenye utu uzima huko, lakini nitakomaa. Kijana alikomaa na hiyo shule. Akawa busara, akawa furaha, akawa faraja. Wakati mimi korofi, kwa sababu walimchukua mwaka 96, mimi wakaja kunichukua mwaka 2000. Miezi 9 ilikuwa ya moto. Miezi 9 walioishi na mimi Zambia ilikuwa ya moto. Wasije huku nimepiga vita, ilikuwa nikataa. Wasije huku sijui. Huku sijui nilikuwa natongoza nani. Huku sijui. Yaani miezi 9 walipata cha moto ndugu zangu. Ndio maana nilipoumwa pale baada ya kulala hospitali yao ile, Mungu ameniokoa. Nilipona tu wakasema, wewe tunakurudisha Tanzania. Alafu tutakapofikisha boda pale, hii Zambia uione kama kituo cha polisi. Usije ukakanyaga tena. Kumbe natoka nikiwa nimeokoka. Walilala mimi miezi 9. Ilikuwa miezi 9 ya moto. Lakini nilizaliwaje? Mwaka 81 mama akajikuta mimba hii, akazaa mtoto, wakamwita Noa. Huyu ndiye atakayetufariji katika taabu zetu zote. Mama akajua imetosha, kaenda kushoto, kaenda kulia, kutafuta kila njia azuie kuzaa. Mwaka 83, 82 mwishoni, mimba. Akazaliwa mwana, akaitwa jina lake Nsajigwa. Akaitwa Mbarikiwa. Nsajigwa ni Mbarikiwa. Jina langu lilikuwa katika maeneo mawili ambalo mpaka naanza shule ndipo tulitengua tukachukua mojawapo. Jina langu nilipewa yote mawili kwa sababu alikuwa anashindwa kujua lipi ni lipi. Ilikuwa ni Asajile au Nsajigwa. Asajile ni amenibariki, Nsajigwa ni amebarikiwa. Haleluya. Mimi nilipozaliwa pale, mama hakutumia njia nyingine yoyote kuzuia kuzaa, ikawa ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuja duniani kwa ramani yetu. Hatukuja ramani kwa picha ya kwamba ni mimi nataka nije. Tulikuja duniani kwa sababu Mungu alitufanya tuwemo duniani. Nafai comment moja amecomment mhubiri anasema tunaijua njia tuliyojia duniani, hatujui njia tutakayoondokea duniani. Haleluya. Tunaijua njia tuliyojia duniani, lakini hatujui njia tutakayoondokea duniani.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka ujue haikuwa ramani yangu kuwemo duniani.
Amen.
Hivyo siwezi kuishi kwa ramani yangu kipi lazima niwe nacho.
Haleluya.
Hapana. Mwisho wa yote, maisha yote nitakayoishi, nitaishi kwa yule tu aliyesababisha niwemo duniani, hata kwa njia zisizoeleweka eleweka.
Naam.
Sasa wengine inawezekana wazazi wenu walikuwa wamepanga tuzae mtoto wa kiume,
Wa kike
wa kike, atakayetusaidia sijui nini na nini.
kazaliwa akisoma.
Mimi hawakupanga,
Amen.
nilitokea tu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana Noa ni faraja yao. Niwaambie sifa za Noa na Frida.
Haleluya.
Ndio maana mmeona katika kusema udhaifu wao wote, hao vijana wawili sasa kuongea ubaya wao. Fuatilia historia. Tangu nianze kuzungumza, hao vijana wote wako hai.
Naam.
Binti Frida yuko, Noa yuko. Hawa kukua kwao kote hawaamini kukosana upande mmoja wapo. Yaani hawaamini. Yeye atafanya kila liwezekanalo huko awe vizuri na kula awe vizuri. Kwanza wana utaratibu wa nchi za Skandinavia. Ni watu wasiosimama upande mmoja. Wao ni wa kusimama katikati. Mtu akuonee, watakuwa upande wake. Wewe ulionewa utakuwa upande wake. Alafu waoga kujiingiza kwenye matukio ya hatari. Yale mazingira hatari yale, yani ikionekana pengine kuna watu wamekosana, wenyewe kimya kimya, watakaa pembeni kimya kimya, huwa hawahusiki kwenye vita ya aina yoyote inayoanzishwa na yeyote. Ila kasoro walio nayo ambayo hawezi kuendana na mimi ni bendera fuata upepo. Atakayeongea nao sana ndio atakayejua ni mkweli. Ukiwaita na wale ukiwakalisha wakasema hili alikuwa hivi, hili alikuwa hivi, hili alikuwa hivi, hili alikuwa hivi, wamegeuka wanasema ni kweli.
Tumekuelewa.
Kwa hiyo ni watu ambao ukitaka wawe karibu na wewe, wewe wavute, wajaze maneno, wako upande wako. Ila wewe jua siku yoyote wakienda upande wa mtu ambaye anakuinda akawajaza maneno, wanakuwa upande wake. Mwisho wa siku naambiaga nye kaeni tu upande wote. Mimi sipendagi mtu wa aina hiyo. Mimi nataka mtu mwenye mtazamo fulani ambao hauyumbi, haubabaishi. Kwa hiyo sasa mimi nadhani huku tutakosana bure. Kaini ni watu ambao hujawahi kuona nikisema lolote baya juu yao.
Kweli sijawahi sikia.
Hawajawahi kupatikana na kashifa yoyote, kwa sababu kuzaliwa kwao kulikuwa na lengo. Mbingu zilikuwa na lengo. Jehova alikuwa na lengo.
Amen.
Isipokuwa mimi kwa ufahamu wangu wameshindwa kukaa kwenye lengo. Wangekuwa baraka kuliko walivyo baraka. Sasa mimi waliona ndio niliyoharibika. Sasa niko sawa na waliokuwa navuta bangi. Afadhali hata waliokuwa navuta bangi mwe. Sasa walikufa mapema wale. Ila wewe afadhali kokote wako. Lakini mimi ninachojua kwamba Hawajatendea haki mtazamo wa Mungu kuzaliwa kwa sura ile waliozaliwa. Amen. Wamejaribu kwa waungwana ndio, lakini hawajasimama kwenye ile picha iliyokuwa Mungu alitazamia. Yesu asifiwe. Sasa nirudi